Baada ya mkutano huo, Ushuani Media ilipata nafasi ya kukutana na wananchi walioshiriki mkutano huo, ambapo walitoa shukrani kwa Katibu Mkuu wa CCM Mheshimiwa Emmanuel John Nchimbi kwa kutatua kero ambazo zilikuwa zikiwatatiza katika wilaya ya Sumbawanga.
Bana, asante sana mtazamaji wa Ushuani Media. Mkutano wetu umeisha vizuri lakini tumeona viongozi mbalimbali wameongea, wakina mama, vijana, wazee wetu wametoa kero zao, lakini nimekutana na baadhi ya watu ambao wako mahali hapa pia waniambie kwamba wao ni kitu gani pekee ambacho kimewafurahisha ndani ya ukumbi. Habari za mkutano?
Nzuri, Mungu anasaidia. Mkutano mzuri tena mzuri sana.
Hongereni sana. Unaitwa nani?
Naitwa Winifrida Charles Aule. Natokea kata ya Milanzi.
Kata Milanzi. Ehe, ni kitu gani ambacho kimekufurahisha hasa kwa vitu vyote vilivyoongeleka mle ndani na viongozi ambao walikuwepo pale ndani?
Nashukuru sana. Kwanza wamenifurahisha mabalozi kuwa wengi. Tuna hakika kwamba mabalozi wa CCM tuko wengi sana katika jimbo letu la hapa Sumbawanga. Na kitu kingine amenifurahisha katibu mkuu, katibu mwenezi kwa kutatua kero zetu, hususan hasa stendi ambayo watu walikuwa wanailalamikia sana kwamba stendi zetu ya hapa mjini ni nauli kubwa kutoka hapa kwenda stendi kuu. Nauli ilikuwa kubwa sana kupanda haisi kupeleka huko, lakini katibu mkuu atalitatua hilo swala kwa muda wa mwaka mmoja, huku akiweka vituo vyake vya pembeni kuwa vizuri. Kwa hiyo kama wana CCM pamoja na wanasiasa wengine, tayari hiyo changamoto ni kama itatatuliwa. Kwa huu mwaka imetatuliwa, inamaanisha na kuweka vile vituo vya pembeni. Kwa hiyo watu wote, wananchi kwa ujumla, chama chetu cha CCM kinafanya kazi, na hususan katibu mkuu yuko vizuri, mwenezi yuko vizuri.
Kwanza mimi nijitambulishe, naitwa Michael Mwanalinze, ni diwani wa kata ya Chala. Mimi kitu ambacho kimenifurahisha ambacho naamini kimevuta watu wengi ni kuhusu kero ya stendi. Kero ya stendi ya mabasi ambayo kero hii imekuwa kero kubwa. Umefikiria watu wanakuwa Kanondo. Kanondo pale hakuna huduma yoyote. Lakini utakuta watu wamejaa pale, hakuna huduma, yani hakuna huduma ya aina yoyote. Sasa wakati mwingine huwa nashindwa kuelewa sisi tunafaili wapi. Kwa sababu hizi ni stendi, nataka kwa tutumie stendi zote mbili. Tutumie stendi hii, na mimi nikwambie kwa sababu sisi na watu wetu wanafanya zile biashara za magari. Wanasema wala hawana shida kwenda kulipa nini, kulipa ushuru kule. Wanaweza wakaenda wakalipa ushuru, lakini wakaendelea kuwasafirisha wananchi. Lakini kitendo cha kuwazuia yani wasiingie kwenye stendi ya Soko Matola si sahihi na hatuwatendei haki wananchi. Na mimi naamini sio dhamira ya Chama cha Mapinduzi, ni dhamira ya baadhi ya watu, na tuna kila kitu. Kuna watu wameshanunua bajaji hapa, wanataka kwamba watu hao wanaenda kule kwa ili wao wanaenda kwa bajaji, vitu ambavyo sio sahihi, lakini bado kule ni mbali. Hebu fikiria unamshusha mwananchi kule kilomita 12 wakati hakuna gesti, hakuna huduma, hakuna hoteli, aje huku, ina maana kwamba unamuongezea gharama ambazo sio dhamira ya chama chetu. Kwa mimi hili kwa kweli limenifurahisha na maamuzi ya viongozi wetu yamenifurahisha sana. Lakini pia mimi ni waase, kama kuna kiongozi ambaye yuko nyuma ya hili ni vyema akaanza, kwa sababu hakuna ubinafsi mbaya kama huu. Kwa maana kwamba mimi niseme tu kwamba nimefurahishwa na ile, lakini pia utatuzi wa kero za wananchi. Viongozi wetu wanawapenda wananchi wako, na ndio dhamira kuu ya Chama cha Mapinduzi kwamba wahakikishe kwamba wanatatua kero za wananchi kwa namna yoyote, kwa sababu bora na kero kubwa. Na lingine ambalo bado mimi nimeliona, katibu mkuu amerahisisha makala, anasema kwamba hawa viongozi wetu washuke kule chini, lakini hawa viongozi wetu wanadharaulika sana. Yani akisha wana ni chama wanadharaulika, wanawaheshimu hawa kwa sababu wanajua wao wako karibu na mama, wao wako karibu na rais, ni rais anakuwatengua. Lakini viongozi wetu wanadharaulika kuanzia mkoani mpaka kwenye wilaya, wanadharaulika sana na viongozi wa serikali.
Mimi bwana nikuache endelee kupiga picha na viongozi.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji wa Ushuani Media. Bana, watu ni wengi sana hapa. Siwezi kumkamata kila mmoja ambaye yuko hapa. Kwa sasa naona ni muda wa chakula, lakini wengine pia wanapiga picha na viongozi. Lakini mimi nawasihi tu watazamaji wote kwamba endeleeni kutazama Ushuani Media, mtakuwa mnapata info zote ambazo zinatokea ndani ya mkoa lakini na nje ya mkoa. Jina langu mimi naitwa Daniel Mwasajone, niwatakie utazamaji mwema. Bye bye.